Habari ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie jambo moja: utulivu wa mwanamke unategemea na mwanamume aliyekuwa naye. Huwezi kutegemea kuwa na mwanamke mtulivu, mpole, mnyenyekevu wakati mwanamume mwenyewe ni mkorofi. Mke wako siku zote ukiwa naye kwenye ndoa, jitahidi sana kumpenda, kumtunza, kumjali, kumbembeleza na kumpa mapenzi ya dhati. Kujitunza kwa mwanamke ndiko kunampa thamani ya ndoa yake. Ndoa hupambwa na tabia njema na mapenzi au mpenzi wa kweli katu hayayumbishwi na mapungufu yako. Yaani mapungufu yako hayawezi kusababisha kuyumba kwa ndoa yako. Ndoa nyingi, ili uweze kuwa ndoa iliyokuwa iliyokamilika na yenye utulivu, basi tunajitahidi tuwe na tabia njema katika ndoa. Kwa hiyo ndoa njema au mke mwema inategemea na wewe mwenyewe mwanaume uliyekuwa naye. Ikiwa mwanaume mwenyewe wewe hueleweki eleweki, basi usitegemee kuwa na mwanamke mwema ndani ya ndoa. Na wewe mwanamke ukiwa huna tabia njema ndani ya nyumba, usitegemee kuwa na mwanamume bora ndani ya nyumba. Basi kwa haya machache nilokuambia leo, naomba ujitahidi kujielimisha wewe nafsi yako. Lengo la masomo haya ni kwa ajili ya kutoa elimu, si vinginevyo. Mwanamume bora, mke bora inategemea na mwanamume aliyekuwa naye. Mke bora inategemea na mwanamume aliyekuwa naye. Mwanamume bora inategemea na mwanamke aliyekuwa naye. Basi kwa haya machache, naomba usubscribe page yangu ili uweze kupata mafunzo mengine siku nyingine au wakati ujao. Ikiwa una maoni, ushauri, basi unaweza ukaniandikia kwenye comments, nami naweza nikalifanyia kazi jambo lako. Najua ndoa nyingi zipo. Lengo la ndoa ni kwa sasa ni kuelimishana, kwa sababu mambo mengi yanatokea katika ndoa. Ndoa nyingi hazidumu, mafarakano ndani ya ndoa, wivu wa kimapenzi unasababisha hadi mauaji. Sasa lengo ni kuelimisha, kupunguza na kufanya ndoa zisimame katika nyumba zetu. Asanteni na karibuni tena.